Waislamu, na wahusieni kama vile ninavyojihusia mwenyewe nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na nakuhusieni kama ninavyoihusia mwenyewe nafsi yangu kufuata mwendo wa Mtume Muhammad. Hapo ndipo palipokuwa na hidaya, hapo ndipo palipokuwa na saada, furaha, hapo ndipo palipokuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na nguo njema kabisa ya kuvaa ni vazi la ucha Mungu, na yeyote ambaye hajavaa vazi la ucha Mungu atazunguka akiwa uchi, hata kama amevaa nguo. Msemaji anasema wa khairu libasi lmar'i ta'atu rabbi, na bora ya nguo za mja ni kumwogopa Mola wake, ni kumtii Mola wake. Khairu libasi lmar'i ta'atu rabbi, wala khaira fi man kana lillahi asiya wa man lam yalbas thiyaban min attuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu watukufu, Asha au Amash, majina yanafanana katika adabu al-Arabi, tumeyasoma sana, tumefundishwa sana na waalimu wetu. Mmoja huyu alikuwa mshairi, lakini Amash alikuwa ni alim, mwanafunzi wa mmoja katika nguli wa hadith akiitwa Ibrahimu an-Nakhai. Amash ni sifa au ni nickname iliyoshinda jina lake asili ambalo akiitwa Sulaiman ibn Mahran. Amash ni Sulaiman ibn Mahran. Mara nyingine unakuwa na jambo katika mwili wako, basi watu ili wakutambue wanahitaji ile sifa iliyokuwa katika mwili wako kwa ajili ya kubainisha, sio kwa ajili ya aibu wala kukutia dosari. Kwa hiyo kama una matege watasema yule mwenye matege. Kama una kichwa kikubwa wanasema yule mwenye kichwa kikubwa. Kama ni mfupi watasema yule mfupi. Kama una jicho moja, kama una mguu mmoja. Yote haya huwa mara nyingine hutumika kwa sababu ya taarifu ya kumintroduce au kumtaja mtu, kutaka kumbainisha ili watu wamjue vizuri. Sasa Amash maana yake ni kafiful basar au dhaiful basar, mtu mwenye macho dhaifu ya kuona, yani haoni vyema, haoni vizuri, anaitwa Amash. Suleiman ibn Mahran maarufu kwa Amash, mwalimu wake akiitwa Ibrahimu an-Nakhai, naye alikuwa awar. Awar mwenye jicho moja, yani haoni vizuri pia, na yeye anatumia jicho moja. We mwalimu ana jicho moja, mwanafunzi ni mzito wa kuona. Na mara nyingi walikuwa wanaandamana mtu na mwanafunzi wake. Anasimulia Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Muntazim, anasema siku moja wawili hawa waliandamana, yatawajjahani nahwa jami'i al-Kufa, wametoka lengo lao wanakwenda kuswali katika msikiti mkubwa pale Kufa wa Ijumaa. Wameandamana mtu na mwalimu wake au mtu na mwanafunzi wake.
Ibrahimu Nakhai Awar akamwambia Suleiman ibn Mahran Amash, akamwambia madhara, unasemaje mwanafunzi wangu? Lau akhadhta tariqan wa akhadhtu akhara, chukua barabara yako, chukua njia yako na mimi nichukue yangu, tusiende thunaiya, tusije tukaandamana mimi na wewe kwa pamoja. Wewe chukua njia, mimi nachukua ya kwangu. Kwa nini? Anasema hatta la yarana sufahau lkufa, sufahau hadha albalad, kuna vijana katika mji huu wakija wakituona mimi na wewe, naogopa kitu kimoja, sayaquluna, watasema awar yaqudu Amash. Tizama, kipofu anamuongoza asiyeona. Fayaghtabunana, wakisema maneno hayo watakuwa wanatusengenya. Fayathamun, wakitusengenya watapata dhambi za bure. Mwalimu anaogopa asije akawapatisha watu dhambi, yani akawa yeye ndo sababu ya watu kupata dhambi, asije akapita pahala akasababisha dhambi kwa watu. Yeye hana kosa, mtakokuwa na kosa ni nyinyi mliomsengenya. Sasa anashughulishwa na nini yeye? Lakini hizi huwa ni daraja za watu waliofikia katika uchamungu. Pia huwa hawataki kukusababishia wewe hata kitu kidogo kitakachokudhuru, hata kama yeye atanufaika kwa madhara yako wewe, lakini hapendi kukudhuru wewe kwa chochote, kwa sababu amesoma yale mafunzo ya Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika hadithi pia, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika. Mafunzo haya ni ghali kweli kweli, wala yutabiquha illa man tahalla bi akhlaqi nubuwa, illa man alima bidiqa taalima nabii wa darasa. Haya mafunzo yampendelee mtu unachokipendelea mwenyewe. Hii kama katika tabia za Waislamu hakungekuwa na mwito wala mafunzo isipokuwa hadithi hii peke yake, basi tungeuona uzuri wa Uislamu katika hili jambo. Wapendelee watu unalolipendelea nafsi yako, na kinyume chake usilolipenda wewe usimfanyie mtu mwingine. Amili nnas bilhusna, amiliana na watu kwa wema, ishi na watu vizuri. Tumesema wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, changanyikana na watu kwa tabia nzuri. Inna min ahsani lhasani khuluqul hasan, hakika katika ubora wa kitu kilichokuwa bora kuliko vibora vyote ni tabia bora na tabia nzuri. Sasa wewe unadhurika na nini? Amash awar, ikiwa watu umepita wakaanza kukusengenya, utapata nini wewe cha kukuumiza? Siwaachie. Tilka sahifatuhum, hilo wanalolijaza ni sahifa lao, ni kitabu chao watakachoambiwa siku ya Kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bishimali wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Watakapouma vyuma vyanda siku ya Kiyama, yauma yaadhu dhalimu ala yadayhi, watakapouma vidole vyao na kusikitika kwa yale watakayoyaona katika safahatihim, kisha waambiwe Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, soma kurasa zako, hayo yaliyomo humo umeyajaza mwenyewe, hakuna hata mtu aliyekujazia, mwenyewe. Kwa hiyo yamethibitishwa tu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wetu walikuwa na kazi ya kusajili tu na kurekodi, lakini kila unachokiona hapo mwenyewe umekitenda. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo wanaokusengenya, wanaokusema vibaya, wanaokutukana, tilka sahifatuhum falyamla almar'u sahifatahu bima shaa, alijaze mtu sahifa lake na anachokipenda. Mwisho wa siku atakiona mwenyewe ni faida zake mwenyewe au hasara zake mwenyewe. Unajali nini wewe? Lakini wacha Mungu huwa pia hilo linawakereketa na kuwaumiza. Inanikumbusha yule aliyekwenda kumshtakia sahibi yake sua muamalata zauji au sua muamalati zaujati. Alimshtakia rafiki yake wa karibu mke wake namna anavyomtesa mke wake, namna anavyokuwa mbaya katika ishra. Yule bwana akasawajika kwa kuhadithiwa rafiki yake namna anavyopata tabu na mkewe yule, akaona ampe nasaha na solution rafiki yake, akamwambia talliqha ma darra law talaqtaha, shida zote hizi mbona ni rahisi sana kuziepuka, mpe talaka, mwache aende, talliqha. Kwani siku zote unaambiwa kama kulivyokuwa na ndoa, Allah anasema imsakun bima'rufin wa tasrihun biihsan. Sasa shida zote hizi unazozihadithia, mbona unaishi katika wailat baadaha wailat, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Talliqha, simple mathematics, mpe talaka aende zake. Akamwambia akhsha an utalliqaha, usiseme maneno haya sahibu yangu, mimi naogopa kumpa talaka huyu. Limadha takhaf? Asema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa kumpa talaka, huu utakwenda kuwa mtihani wa jirani yangu. Atakaye kumwoa huyu mwisho wa siku ni ndugu yangu Muislamu mwenye kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, labda ni jirani yangu, akisikia tu nimemwacha mke wangu atakwenda kuposa yeye. Ni mtu wa karibu, ni mtu katika, hata kama simjui ndewe wala sikio, lakini Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo mimi ninachokiogopea kumwacha huyu, akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi wa ma'adha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najilinda kwa Allah nisije nikawa sababu ya kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuwaje sababu wewe? Pia haya huwa anayatizama mtu mcha Mungu. Muache, anasema hapana, akhsha an utalliqa, naogopa. Limadha takhaf? Anasema fayubtala biha ghairi, huu ni mtihani, hii ni balaa, itakwenda kutwishwa mtu mwingine. Hii huyo mwingine sijui atakuwaje subra yake, lakini mimi niko naye, naijua mimi adhabu ninayoipata, nitaendelea kuvumilia, asije akaenda kuwa mtihani kwa watu wengine, ikawa sababu ya udhia aliyoupata ndugu yangu ni mimi ambaye sikuzuia, sikukaa naye, wala sikuwa na subra juu ya mwanamke huyu. Ndio mfano wa neno la Sulaiman ibn Maharan kumuuliza mwalimu wake Ibrahimu an-Nakhai, sasa wakikusengenya utakuwa umekosa nini wewe? Wache wasengenye, utakhasirika nini wewe? Hinama yathamuna fanujar, wakati wao watakuwa wamebeba dhambi na sisi tunabeba thawabu, kwa sababu anayekusengenya na kukusema vibaya amekudhulumu. Akikuita awar kwa njia ya nini? Kejeli, Na kukuita amash au kwa njia ya kukuumbua. Bila shaka amekutaja sifa khilqia, sifa za maumbile kwa njia ya kejeli. Vipi kipofu atamwongoza kipofu mwenzake? Hawa wanataka kutuonyesha nini sasa? Si watapotea hawa? Kwa njia hii watakuwa wametudhulumu, na kama hawatotulipa hapa duniani kwa kutuomba radhi na kutuomba msamaha, hili litakwenda kuwa siku ya Kiyama.